Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimeota ndoto, tumekuwa tunaikala na jirani yangu, alafu maadui wakaja wakachukua viatu vyetu, wakachukua kiatu ya kila mtu mmoja mmoja mmoja, kile tulikuwa tunaikala, wakachukua kiatu ya kila mtu mmoja mmoja, kiatu moja moja kila mtu. Baada ya pale wakamteka jirani yetu vile nyara, jirani yangu akatekwa, akabeba mahali ambapo hakujulikani. Wakati alibeba mahali ambapo hakujulikani, askari wakaja na polisi wakaja ili wafanye uchunguzi, waangalie yule mtu alibebwa namna gani. Wakatuhoji hapo, nikapima kuelezea kitu tulikuwa tuko naye, lakini siku hiyo kama ni watu kanijua wamemchukua.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto kama hiyo ukiota iko na mambo nyingi sana, but nishamrudishia. But nataka kuongelelea viatu. Kiatu, ukiona kiatu kwa ndoto na unaona sasa kama huyu ni viatu vyao viliibiwa na mahali walikuwa wote, kila mtu kiatu yake ilichukuliwa moja moja. Moja moja. Kwa nini moja? Kwa nini hawakuchukua zote mbili? Kiatu, ukiona kiatu inalingana pia ni kiatu ipi umeiona. Kiatu saa hizi mtu ako na kiatu na mwenye hana kiatu wakiambiwa waende mbio, mwenye hana viatu ataenda tu akinua, maybe ikuwe yeye amezoea, yeye ni teketeke yani, lakini mwenye ako na kiatu ako sawa mpaka kukanyanga lami, kulima, kukimbia mbio. Na ujue yeye hakimbii na uoga ati anaweza dungwa na kitu yote. Oh God, mpaka nimetetemeka. Ana uoga, anakimbia mbio. Ukiona kiatu chako kikiibiwa, ni speed yako ya maombi inaibiwa. Speed yako ya maombi ndio inaibiwa. Na unaona kwanza unaibiwa kamoja, huwezi kimbia hivi, utakimbia aje hivi? Unaenda aje hivi? Hiyo ni speed yako ya maombi inaibiwa. Kuota na viatu za raba wewe mwenyewe umevaa, ama zile zenye wakimbizi wanakimbianga nazo kama sport shoes. Ukiota ndoto uko na hizo viatu na umezivaa, speed yako ya maombi uko nayo. Unafaa ujue uko na speed ya maombi. Lakini kama unaona ni kuinunua, unanunua. Hauna speed, unafaa sasa uagize. Uombe Mungu akupatie speed ya maombi. Speed ya maombi inakuja mpaka na usifivie. Usikuwe mtu ati unaambiwa tuombeshe, tuombeshe, unaanza kusema hapana, ambia fulani, fulani tuombeshe. By the way, kama kuna kitu nachukianga ni hiyo. Unaambiwa na unaappointiwa na mtu, hata siku yenye sikuwa yani hata ninajua kuomba. Nilikuwa nachukianga nikisikia maybe tumeenda mahali, mtu anakuambia ati fulani tuombeshe. Alafu unasema hapana, fulani wacha tuombeshe. Yaani mnasukumanilidia hivyo maombi. Kama kuna kitu ilikuanga mpaka kitambo mpaka wa leo inaniumizanga moyo ni kuona watu wakisukumiania maombi. Hata kama haujui kuomba, just pray Baba yetu aliye mbinguni, that's all. Juu hiyo ndio ombi ile yenye tulipewa. Hizi zingine ni sisi tunatakanga. Unaona? Ni senye umesikia sasa uko na ile speed ya kuomba, unaomba hiyo ingine. So ukikuwa wewe ni mtu huyo mwenye unaona kiatu, unataka kununua kiatu, ujue unataka uagize, yani uombe Mungu sasa akupee juu. The moment umeona umeinunua in spiritually, sasa in reality uweze kuomba, uweze kuomba sasa na hiyo speed. Okay? Hello. Kuona ndoto ukiwa na slippers ama hizi zenye ziko unavaa tu vidole twote tuko nje na mguu yote iko nje. Ukiona ndoto ya slippers, Most inaachilianga umaskini. Second, inaachilianga wewe uko open. Hauna siri za kiroho. Ukiota ndoto tunazitanga nginyera, sijui vile nitazisema. Umevaa nginyera. Hizo viatu nazo zinamaanishanga wewe una nyamazianga mambo zako. Yaani wewe ni mtu yaani una kinyeraga. Wewe ni mtu unakuanga na mambo, yaani unasimamanga na mambo zako na una makingi juu chini ufikie destination yako. Unajaribingi juu chini. Lakini ukiziota hizo nginyera umezivaa lakini ziko na mashimo chini ama imekatika, unaenda maybe ukivuruta. Unajaribingi kufikanishia destination yako, lakini unashindwa kwa mguu. Juu mguu ndio inaharakishanga, mguu ndio iko na speed. Na sasa juu kiatu yako imetoboka, unajaribu kutembea pole pole, yani una mbio. Bwana Yesu awabariki. Mkuwe na wakati mwema, kwaheri.